Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, mwenyeji wetu ndugu Sanctus Msimbe, mkurugenzi mtendaji wa JTV, mwakilishi wa Star Times, mwakilishi wa Bodi ya Filamu Tanzania BASATA, wasanii wa filamu, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunialika. Pia namshukuru ndugu Msimbe na viongozi wote wa kampuni ya Jason Production kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja kushiriki kwenye uzinduzi wa channel maalum ya filamu za Kitanzania ijulikanayo kama JTV. Kuwepo kwa channel hii ambayo itakuwa ikirusha filamu mpya za Kitanzania kwa kushirikiana na Star Times ni jambo muhimu sana katika historia ya tasnia ya filamu hapa nchini. Uzinduzi wa channel hii unafungua ukurasa mpya katika maendeleo ya tasnia ya filamu ambayo imekuwa ikikua kwa kasi kubwa. Sikujua kama watu milioni 6 wananufaika na tasnia hii. Ni mafanikio makubwa sana. Kama tulivyokushaelezwa, filamu Tanzania, tasnia ya filamu inakabiliwa na changamoto mbalimbali, kubwa zikiwa moja ni soko la uhakika na linaloeleweka kwa filamu. Pili ni wasanii na watayarishaji wa filamu kupata malipo yanayostahili kwa vipaji vyao, jasho lao na gharama wanayoingia katika kutengeneza filamu. Na tatu ni ubora wa filamu zenyewe. Kuwepo kwa JTV kunaleta nuru ya matumaini katika kupata majawabu kwa changamoto hizo. Wigo wa filamu unaongezeka kupitia usambazaji utakaofanywa na JTV. Bila shaka kufanikiwa kwa channel hii kutapunguza machungu mengi ya watayarishaji wa filamu, kwa kuwa sasa wataweza kufahamu upana wa wigo wa watumiaji wa mazao yao. Maana kwa sababu watu wanalipia, najua kabisa kwamba hawa ndio wale wateja wetu. Lakini pia wanalipia kwa mnamjua nani ni nani, lakini pia na mmekushavuta tayari kabla hata hajaangalia. Kwa hiyo inatatua ile tatizo la kutokuwa na soko la uhakika, lakini pia kutokuwa na malipo pia ya uhakika kwa kazi mnazozifanya. Tumesikia hapa maelezo yale kwamba JTV ilipoanzishwa imekuwa ikijishughulisha na utayarishaji wa filamu na tamthilia za Kitanzania, na tumeambiwa hapa tamthilia moja ya Siri za Familia imepata watazamaji wa takriban milioni 12. Haya ni mafanikio makubwa.
Makofi mengi sana.
Lakini pia kufikia kujua kwamba imepata watazamaji milioni 12 na wenyewe ni hatua ya maendeleo, kwa sababu tunatengeneza tu filamu huko, hujui kama zinatazamwa ama hazitazamwi. Wewe unatengeneza na nyingine tu, unaendelea unasema nimetengeneza nyingi sana, lakini je, viewership yake ikoje? Imepokelewa vipi huko na watazamaji? Haya ndio mambo mengine muhimu. Na kwa sasa mnaingia kwenye kuendesha mambo kisasa, kwamba mnaweza mkatengeneza tamthilia, mkatengeneza filamu ikaenda huko kwenye soko, Na mkaweza mkajua utazamaji wake ukoje. Nawapongezeni sana JTV kwa kazi hii nzuri mlioifanya ambayo itasaidia kuleta mabadiliko chanya katika tasnia hii ya filamu. Lakini pia itasaidia vijana na makundi mbalimbali kuweza kujipatia ajira. Kwenye tamthilia yenu mmeajiri vijana wangapi bwana?
Mheshimiwa, tuko karibu 100.
100 wamepata fursa, wameajiriwa. Wana hakika wakiamka asubuhi, unakwenda wapi? Naenda kazini. Baba yuko wapi? Baba yuko kazini. Mama yuko wapi? Kaenda kazini. Katika kuyafanya mambo hayo, na sisi lazima tujitahidi kufika hapo, na sio kitu ambacho ni kitu ambacho kinachowezekana tu. Naamini nyinyi wenyewe mnayajua, hata pengine kabla ya mimi kuwasaidia na hakika mnajua nani ni nani, na mnaoshirikiana nao hawa wana uwezo mkubwa zaidi. Hata hawa wa Star Times wana uwezo mkubwa zaidi. Na uwezo mkubwa zaidi kwenye makampuni hayo na mengine, na hisa wanazo huko huko. Wana uwezo wa kuwaleteni mtu yoyote mnayemtaka duniani. I'm saying you have the capacity to help the Tanzanian film industry.
We have a colleague that can know Swahili.
Hey, wewe ndio mkalimani?
Mimi naitwa Juma Sharobaro.
Nimesha njoo Sharobaro.
Shikamoo mheshimiwa.
Marhaba, nimeshakuona wewe. Juma Sharobaro.
Asante. Umeona wapi?
Nimekuona kwenye sinema hivi.
Okay.
Nimekuona mahali unaweza ndio Juma Sharobaro. Sasa Sharobaro, nachosema hivi, nyinyi Star Times mna uwezo wa kusaidia hii tasnia ya filamu Tanzania.
Mm. Yeah. Nakubali.
Mnakubali? China inazo pesa.
Mm.
Hey, China inazo pesa. China sio maskini kama sisi. Ndio uchumi wa pili mkubwa duniani baada ya Marekani.
Na itakuwa kwanza. Inaendelea.
Inaendelea na ikifika mwaka 2030 kama mambo yatakwenda sawa sawa, mtakuwa ndio uchumi wa kwanza duniani kwa ukubwa. Mna uwezo wa kifedha wa kusaidia industry hii kukua. Hawa wana matatizo ya vifaa. Ni Star Times hamwezi kuleta hivyo vifaa kwa vitumia.
Mm. Nampatia kazi hiyo.
Yeah.
他就说那个中国很有钱，然后我们公司也很有钱，所以希望我们能够更好的赞助他们的一些设备，他们就缺乏这个设备。
We will do that. We will do that. Thank you.
You will do that. Let him mkono.
It's my honor to meet you again. Last year I met you.
Yeah, yes, last year we met at this Star Times.
Yeah.
I visited your headquarters in Beijing. Yes, I was there.
Yes. It's my honor to meet you again, really.
Yeah, so what I'm saying is, please help this industry. There are so many producers here, but only one has the equipment. This industry will not grow if only one has the equipment. But through Star Times, you can help bring the equipment that they need. They can come, you can rent them the equipment. They can borrow the equipment so that all these producers can have the equipment that they need. So that as you promote JTV and their activities, you'll have quality films.
Thank you, Minister. You know, last week, last month, we just finished the dubbing show. Dubbing show is means we select 10 people, top 10 people, send them to China, training and work in China.
Yes.
And maybe 1 year or 2 years, when they know how to operate machine, software, equipment, they will back to Tanzania. So these people, this talent will be, how to say,
Available.
Available and the talent in this district. So I think from today, we working with Jason, this is the beginning, and also we will do more and more in the future. It's not just how to say equipment. Also, we will bring technologies, skills, and through our platform, do our best for this industry.
How long, when are you going to do that? When are you going to do that?
I think this is the beginning. We will do, and
No, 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 no. The minister has heard you. The important thing is you have got to help build this industry. Otherwise, you will be promoting very weak films. You want to promote high quality films. And this high quality film is a function of high level, high quality production. And production is a function of equipment. But also production, good films is a function of quality actors.
Jini la Kitanzania inabidi liangalie huku, liangalie huku. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mazingira ambayo unaweza ukasimamisha gari na wakakuelewa. Ukivuka hivi hivi unagongwa. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tunaomba kama inashindikana hilo kuweka utaratibu ama liwepo katika sheria itakapokuja sera ya filamu, walazimishwe hizi taasisi kwamba kama kuna utaratibu fulani tuna vibali watukubalie. Kama watukubalii, tunaomba tutupewe eneo letu, tujenge location zetu, mahospitali humo location mbalimbali, wasanii wakae huko, iwe Hollywood nyingine, ili tutengeneze tamthilia na filamu ambazo zina uhalisia. Vinginevyo mheshimiwa, utaona kila siku tunakuangusha wakati sio sisi. Tutajitahidi kadiri inavyowezekana, lakini wakati mwingine inakuwa ngumu. Tumerusha sini moja juzi hapa, Dr. Robin yuko hapa. Alicheza huyu kijana alicheza kama daktari. Tumepewa pale Sanitas pale. Sasa ilikuwa senior operation, anatakiwa abadilishiwe figo. Mke wake anamtolea figo mume. Sasa tumeenda pale akamwambia, damu hatuwezi kuwapa bwana. Ile theater kubwa ile haturuhusu kabisa, fanyieni hapa hapa. Kwa hiyo unaona operation inafanyika, damu uone mtu anawekewa damu na nini na kadhalika. Tulishambuliwa, lakini unafanyaje mheshimiwa? Kwa hiyo tuna changamoto za namna hiyo ambazo kwa hakika inabidi utusimamie na kuangalia namna gani tunaweza tukasonga mbele. Sisi upande wetu kama JTV tuko tayari kutokana na mapato tutakayopata, tukipata eneo kubwa zuri na lisiwe mbali sana, labda tukapata maeneo ya Kisarawe huko, eneo kubwa zuri tukalifunga, au maeneo ya Bagamoyo, hata Msoga sio mbaya, tutakuwa na babu pale, au sio bana? Tunajenga kijiji cha filamu pale, vijana wanafanya kazi zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisikuchoshe, hii ni risala yangu kwa